WaGwaN WaDaU. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN WaDaU.
WaGwaN.
Ai, leo tuna twin mimi na wewe unasemaga ati sijui I'm not your bro. Bro, you cannot tell me anything, me and you.
Unajua hiyo ngoma moja fanana, ingine inanuka, mafia kuku kuku ya kwenda.
Sasa tunavaa tu vizuri alafu unaanza tena upuzi.
Au kufanya hiyo?
Hiyo sijaipiga.
Walai.
Mimi yenye nipigaga ni ile mwenye amenyamba tumboni
Nini
Tumboni mwake.
mwake.
hii ni mkimatch nguo. Lazima tulete tena vitu za
Lazima unyambe hata kwangu.
Azin wewe ulikuanga tu. Yaani na wando ulikuanga na bakuli. Tabia zako. Tabia zako za kishenzi.
Sasa mbona anakuwa convicted tena? Usikiwage hivyo.
Juu tulikuwa tu kwa nguo alafu kaenda kunyamba as in.
Huko ipiga hiyo?
Tulia.
Si but umesikia flow ni same.
Hata
Si yako ni hebu imba yako usikie tu ni same.
Moja fanana.
moja fanana.
Haya acha. Mwenye amenyamba ona.
Jawala tuwezi muda.
Acha basi nikuache.
Nicheki ma lecturer wame strike. Lakini unajua hata mimi ningekuwa mimi ni gava tuseme tu kweli. Mstrike alafu hizo vitu mnafanya time mstrike, hata mimi kaa ningekuwa kaa ni kweli niko na do yenu siwajengi. Juu sasa wame strike kaa nicheki sijui ni wa JKUAT, alafu wakaenda wakaanza kucheza kwa grao. Sasa wanafanya hizo magame za high school, wanaruka kamba, wanafanya unaona hata kama mimi ni gava, hata ingekuwa ni wewe. Si tuko serious kweli?
Sinaifanya but in a fun way. Unajua siku hizi kila kitu na make fun.
Oh. Wanabebana, wanacheza tu michezo za ki
Lakini sasa hiyo inakukasirisha nini na uko na pesa yangu?
inikasirishi, niko zile za huyu ndo mtu nimekuwa nikipea pesa naanza kuregret.
Ni huyu. Lakini watoto si wanasoma?
Kweli?
Okay.
Ai, watoto wanasoma.
Okay, watoto wasomi kumbe. Watoto tunaona
Wasasa. Wasasa.
Wasoso wangu we. Mimi mama yenu.
Hivi. We.
Bwana.
Didi.
Cheki jamaa fulani akisema venye chakula inakuaga ritual. Unapata ti mtu ni time ya kupika but anaifanya kama duty. Sasa anapika kumaliza. Moto iko juu nini, moshi,
Ako alafu ako mbioni.
nini, unaharakisha kwenda wapi? Akasema chakula ni ritual. Unacheki ritual na take time yako, una process stage, unachukua kila stage pole pole hivyo.
Na alafu na take process, kila step na process yake.
Wakasema wase wengi wenye chakula zao si hazikuwagi tamu. Haikuwagi ati juu hawajui kupika, anasema juu ya perspective yao towards chakula. Juu wewe una feel tu yani nipikie tray nimalize nitoke hapa bana.
Auheshimu hii kitu.
Mimi na 15 minutes ugali imeungua, sufuria na sijui nini bana.
Ati bora mshibe, si mshibe bora.
Nini bana? Akasema food take time yako. Chapa pole pole. Hivyo same wetu vile utaikula yani.
But na depending pia unapikia nani?
Okay.
Ama unapika wapi? Unaona kama ya hoteli? Masaa.
Si ati unapika nini?
Juu bwana hoteli hata kama ingekuwa napika lobster na ni kibanda na harakisha.
Kwa nini?
Juu kwanza msee huku ja hoteli kusavia huku watu wameshakasirika. Hizo chapo kwani zinaendewa town? Mjaifanya kitu kama hiyo, mnajifanya sahi. Mjawahi? Wewe si tumekuwa naye ukaitisha ugali.
Nini?
Bwana. Ukaitisha ugali matumbo. Matumbo ikakawia ukaanza kulia, oh sijui ndo wanachinja hiyo ng'ombe sahi.
Lakini shida huyu mtu anaserve.
Oh, mnaanza kutukana.
Mbona mwekea nyinyi mnakula mimi nangoja nini?
Sasa unaona kwa hiyo instance ya hoteli usiangalie mambo ya ritual. Geuza matumbo kwa moto mingi, toa.
Lakini bado kuna ritual tu, Trevor.
Bwana.
Imagine, cheki.
Ndio tukanwe.
Kama samaki sana sana ni na ugali unapata. Ukiona mtu anakula samaki na kitu kingine hata unaanza kufeel weird. Kwani jamaa ni mjinga?
Nishacheki msanii fulani. Msanii tu bigi tu. Amenipata manze natoka hapo hivyo sema nalia ati atakuwa ni ubonyi. Nikamwambia mimi nishabonya. Sana najua pia yeye anaingia pale kupiga kitu yake. Maana akishati chips na samaki. Hiyo si ni kuwe samaki.
Wet ama dry.
Ilikuwa wet.
Coconut.
Sijui ilikuwa koko nini, ilikuwa wet.
Na chips.
Na chipo. Hiyo si ni kudhihaki samaki.
Ayo nasema na njiva. Mavanga.
Hiyo si ni kukasirikisha kuka.
Eh? Tulia tu, tulia, tulia. Ulichukulia serious hii story ya fish.
Aje unakulaje fish na chipo?
Bana.
Bwana, fish ni ugali tu.
Kuna chakula tu zingine zinaendana tu, ni cousins. As in, hata ukifikiria umefikiria utakula na nini?
Ndo hadi unafikiria utaimaliza. Ni kama ile tuseme ati wewe umeamua, for example. Saizi umeamua let me call you guys to my backyard this weekend.
Ameamua nini?
Pale hivyo
Dan anaweza fanya kitu kama hiyo.
tukishapiga piga mambo yetu pale hivyo, pia kuna kitu yetu fulani baridi, tukishamaliza kukula inatungo na cheki ritual.
Yeah.
Eka bia, eka bia.
Kitu fulani pale.
Sahi era tunaishi, usituitie nyama kama hakuna bia.
Hiyo bado unaambia mtu
Usituite. Hiyo si ni Sunday school hiyo.
ati unaniita kwako tukule dina alafu hakuna kitu baridi baadaye. Acha mchezo bana.
Please, itakuwa makosa. Mi
Umesema
Sunday school nini?
sikuji Monty usikii.
nyama ni bia.
Ukishaniambia kama tuchome nyama, nauliza kwanza kama kuna bia. Kama hakuna, hiyo nyama yako kula.
Tutabai.
Cheki hiyo nyama kula, staki.
Uko
Bia ni nini?
Kwangu sinaweza kula nyama.
Nairobi bia ni nini?
Bia ni nyama.
Sasa tunaulizana nini?
hakuna kitu tunaulizana.
Kama huna kaa,
Bia nayo ni nyama.
amu niambie nikuje na yangu. But hiyo umenifanyisha upuzi.
Lakini cha kukuja na yako. Kukuja na yako si mbaya kama tumeagree.
Ujue tu hivyo.
Unapata? Kuna ile yenye Trevor
Kitu ya maana ni end product. Tusikose, unacheki ile kitu si ufi, tusikose.
Unaona nyinyi ndio mnatolerate ujinga kwa friendship.
hapana, si hivyo. Si hivyo.
Ni aje?
Trevor, nilikubrief mapema nikakwambia ukikuja pitia ile base yetu kama na kitu. Na kuna ile yenye we kuja tukule nyama. Tukule nyama nimefunga program. As in nini program nzima nimebeba. Unapata? Lakini usini judge.
You wala I make sense kuitafuta ati kuja tukule nyama alafu mkule tu alafu mwende home. Kwanza ai.
Uliniona aje? Unaniona niko njaa.
Hiyo time hadi ukishamaliza kutoka na kogashina natokaje?
Unasikia kuna kitu?
Hata
Ndaenda kweli. Ushalipa lakini bado dan ni hivi tu.
Tumemaliza.
nsa ngapi hapo?
Juu hadi mimi sielewangi wasi wanaendanga out ati tumekuja tu kula hii base nyama alafu tuende home. Hivyo tu kabisa. Monty usikii kuna kitu tujapata.
Ulikuwa kwenda wapi? Ulikuwa kwenda wapi?
Tukae kae kidogo. Leta kitu baridi kwa kachupa, kila mtu anyonge yake yake hapo tuende home.
Hiyo culture bei inakuwaga amazing.
Lakini ni fiti. Juu hadi mimi nasemanga utamu ya chakula ni mahali. Juu kuna mse kama Regan anaweza toka tu huko kwake huko Mombasa huko.
Kajiado.
Huko sio Kimao huko. Unampata kwa Westlands anatafutana na nyama choma. Uelewi. Uelewi. As in umepita hizo places zote kuja mpaka huku juu kula nyama choma.
Hapa Kikopey kuna nyama ingine.
Hiyo Kikopey inatoa watu Thika, unasema nini?
Kuna nyama ingine hapa. Acha tuende tuone.
Bwana. Pale Mirema tunajaza tu makeki.
Ati watu wameenda kula nyama.
Sijui unajua after nyama. Unajua no show hii kula nyama
Okay.
Ni jina tu.
inakuangatia ni jina tu.
You know what you want.
Ni jina unacheki. Kwanza hizi season zetu tunaingia hizi za Oktoba ndo zinakuangaza hizo shughuli. So ukisikia sasa mtu anakuitia nyama, usianze mambo mingi ati sijui ni mbali nini. Monty, utakaa mtu kule nyama.
Wapi?
Yako ni serious.
Yeah.
Nilikuwa napiga story.
Oh.
Uko njaa hivyo?
Siko njaa hivyo. But kama unataka kuniita nyama ni sawa tu. Kwani inaweza kosa space.
Lakini mimi nasemanga mtu aitikie. Unajua Monty, hata kama uko njaa unakanga uko njaa.
Na wewe, na wewe,
Hiyo inaniambia.
Mi yangu si chill, sinaongea na Monty.
na wewe. Kila mtu akaushe mdomo.
Sasa umeanza gani?
Na usilambe, usilambe.
Kuna ingine ya
Usilambe, tulia.
ingine ni ya kuzaliwa.
Kwani
Wewe ni mjinga bwana. Wewe ni mjinga.
But kuna base nilikulanga pilau pale Coast. Nishaikula pilau places zingine Nairobi, lakini haifanani na ya huyu mama alikuwa amevaa dera pale na amefunga kichwa. Haifanani. Hata uniambie nini, hiyo si pilau same na kulanga hapa.
Ulipulaia.
Mshikaki?
My boy, yani nimekawia.
Kidogo tu, kidogo tu mwalimu.
Usikuja maka tu shoot yani na simuoni na ai.
Mwalimu kidogo tu. Yes mwalimu, ulikuwa unasema mshikaki?
Mshikaki tamu, ukitaka kula mshikaki iko tu on. Kuna hiyo base iko hapo Coast niliendanga nikadishi. Mimi naweza kupeleka. As in hiyo base ukikula hiyo, hizi zingine ukisikizanga na watu ni ile tu unakula tu juu uko njaa, but si eti ni inafanana na wewe mama.
But unaona hiyo kichwa cha chakula ni pahali ni ukweli. Juu mimi kuna siku director wangu ameniambia ati, "Monty, unakaa uko njaa?" Nikamwambia kweli mkubwa, kweli baba. Niko mbele zako.
Nipige chini baba. Akaniambia tijuzi kuna base fulani ya poka alienda akapiga poka ingine tamu. Nikamwambia ai, nipeleke baba.
Sawa tu Arlington.
Arlington.
Acha kuficha.
Akatoto tena hapo tena hadi akafanya nikawa convince cheki. Unajua niambia tena naambia tena hata na kuna base nyingine hapo. Nasikia ni mbaya twende. Tunafika huko kwanza tena inakatana nyasi kila mahali alafu akapika poki muungua. Na wanakosana jikoni kila mtu wanazomeana. We juzi nilikwambia weke hiyo chai chini huko, wanazomeana tu. Hata amenipeleka nikule huko. Poki na nyonga. Poki kona mikono hivi. We jamaa usinipeleke na hizo vitu zako. Ulituangusha sana hiyo siku. Muone.
So umesikia huyu jamaa amesema next weekend anapeleka Coast. Wewe umesikia?
Nimesikia akisema.
Tunaenda Big Tree huko Coast 18th.
Date? So umesikia? Ah, nataka urecord tu.
Hii mwezi ni birthday yangu msee.
Ndaweza.
Tulia.
Kila siku ni bash. Hii bana.
Cheki. Record huyu jamaa akisema ananipeleka Coast Big Tree Oktoberfest. Usidanganye, sema kila kitu umesema.
Anza.
18th October.
Si mnaona?
Unaanzanga ai Dani bwana, unajua sitaki mchezo.
Cheki utajipeleka. Kwani nini?
Bwana.
Hakuna.
Cheki heshimu bosi.
Anza.
Na hii macho utatupeleka Coast wewe.
Acha kuzoom in.
Oh.
Nini ni kubwa already. Cheki kitu kiwa ndogo Monty ndo uzoom. Kitu kani kubwa unacheki. Kwani kusoma.
Wanafanya nini? Usiwahi shika simu yangu tena, fala. Na ukuji na sisi.
Nini?
Hata ya Kisumu ukuje bro.
We tutakutana na wewe
Sasa kwa nini?
ya mwisho ya Nanyuki.
Itabidi tuondoke ndugu zangu.
Kwa nini?
Tupendane, tuandamane moja kwa moja.
Tuelewane tu. Please, sawa. Please.
Mnaweza kuwa mmeniumiza roho. Yaani najua tu ati mko mahali ati mnaona tu sunset. Mmekula samaki na ugali.
Sasa si huko ndio huko tunaenda Kisumu Watela.
Naona bia baridi hapa mnapiga.
Uliza Utete. Uliza Utete ya kushow. Unaonanga sunset.
Bila mimi.
Ukiwa hapo Watela.
Si ndio?
Bwana.
25th October.
Amniachi bwana.
Uendi.
Bana.
Wewe sasa umeshasema siendi, mimi nasema sasa mniachi.
Oh, wewe kuna vitu wewe unaamua.
Bwana. Wewe hiyo ni yako bwana.
Lakini urafiki inakuanga na levels bro yangu. Cheki. Kama wewe ni wa kushoot podcast, wewe si wa kwenda outside.
Kuna rafiki wa kushoot podcast. Wewe ni mgani?
Si ni Monty.
Wewe ni mgani?
Mimi ni all rounded.
All rounded anafanya?
Yaani haijalishi muda na wakati.
Unatokea.
Mimi mnaweza nikiona program kama ina fit tuko tu nayo, twende. Twende.
Juu kama mimi saa hii niliambia Trevor nataka anze kunipatia best friend allowance.
Twendeni tu.
Si mimi ni best yake. Sasa si pia mimi napewa allowance yangu ya kuwa tu best yake. Na ai bro. Na chilingi na yeye ampeleka kulewa. Nacheki. Saa ingine mimi sipikiangi watu, akikuja kwangu nampikia. Unapata? Akiacha kwangu jacket yake nalipa mama fua anamfulia. As in hizi ni benefits.
Bradford. Hizo ni nini?
Benda
Hizi benefits zote anapata juu yeye ni best yangu. Sasa mimi nataka allowance yangu iko inaingia monthly.
Ai.
Nacheza pia kama wingman.
Sasa kumbe unalipisha.
Wingman gani? Huyu amenirusha huyu mjinga. Wingman gani?
Ah baba.
But kama uko na hiyo do.
Wingman hafai kuwa na tamaa. Hiyo ndio kitu moja. Usitume wingman na tena pia.
Si anaweza kuwa anakupikia tena kona na hii. Wewe na
Nilienda kupika nikapata ni ile food mi ni yetu.
Chakula ni ya nani? Oh, unasikia. Unasikia.
But mtu akishakuwa wingman wako ni kaa ni hivyo tu.
Nini?
Tuna play on the same team.
Ukiona unaweza fika huko upate uwezi.
Enemy ako pale outside. Hapa ndani we are all friends.
Kwanza kama ukijua wewe na wingman wako, usiwahi kubali wewe na wingman wako mko na same taste.
Niite juu mimi ndo nilianzisha.
Hakuna wingman hapo. Namba 9 wawili kwa team, kila mtu anataka bao. Haiwezi.
Ama hey.
Lazima mwingine apende ku assist. Unaona kama jamaa wake ni wanono wanono. So unaona?
Sina maanisha anakupea tu ma.
Huyu ndio wingman wangu. Maslim Shedi hataki mabadi. Hapendi mabadi. Anapenda hao wake.
Unakula fiti town.
Kweli. Mimi nimeona ngaki. Kweli kweli. Juzi nilikuwa nimeenda kubuy groceries nikaona kale ka kitu fulani kanaitwanga nini? Inaitwaje hii kitu?
Kadogo aka.
Inakaa pumpkin. Inakaanga pumpkin but si pumpkin. Alafu si round. Hii kitu inaitwaje? Na wewe ndo mzazi unafaa kujua hii kitu. Hii kitu watu hii bondewa bondewa.
Una mix na kamaziwa, unachapa.
Si ni malenge tu, malenge si ni malenge bro, ni shape tu ndio different.
Kuna yenye hiyo inakuanga, hiyo ndo
Hiyo ya inakakala brownish.
wewe sikuamini na colors hivyo. Ukisema brown, hebu point brown around you.
Yeah.
Asi ni brown kweli Monty?
Inakaa almost kama hiyo
Ayo umedanganya bro.
inakaa
Ile si ni chocolate.
Wewe tulia, chocolate ni color.
Lakini ni color ya chocolate, si ndio
Chocolate ni color.
Ile ni chocolate.
brown? Kwani brown ni ya nini?
Ile inakaa chocolate.
Sijibu.
Bwana, ile si chocolate bwana.
Jamani, hajai kuwa la demu. Hujai buy hiyo kitu, si ndio? Hujai buy hiyo shirt, hujai buy chocolate. Hadi hujui ni color gani, si ndio?
Nshai.
Hujui kuna types gani, si ndio? Niko sure hujui, usidanganye.
Najua mbili tatu.
Unajua chocolate gani na gani?
White chocolate.
Oh my God.
Si kuna white ama iko
Sawa.
Iko. Sasa kuna haka kitu.
coconut.
Hiyo kitu naijua but sijui jina.
Nilikaona nikakumbuka time fulani nilikuwa na feeding my nephew. Unajua hii ndio uzuri kwa firstborn. Saa zingine wanakuamini na mtoto unamli.
Sha.
Basi sasa kuna hii utamu huko anakuonja.
Wewe alikuwa mimi na mtoto.
Najua yes mimi siamini but cheki tu.
Bro. I'm a caring boy, bro.
Check, unajua umeanza kukaa na afya ukishakuwa mtu mzima. As in wewe si wale watoto waligrow na afya. As in najua utakula tu, wewe ni mtoto utakula chakula ya mtoto.
Siku hata napendanga food by the way.
Huku unapendaga food.
Wallahi. Si kwanga hivyo.
So hiyo umejifunza tu.
So
Hii ni high school. Wewe unaelewa high school. Hii ni ile ya boarding life inakufunzanga ukuwe soja. Hii ground hakuna mama yako. So una toughen up, unaanza kuwa na appetite. So hiyo kitu ulikuwa kibonde hivi, nephew wangu ana mix na kamaziwa. Unajua kwanza unaambia ucheki kaa ni moto. Usimpe ikiwa moto, lazima uonje chakula ya mtoto. Unaonja hivi unasikia fuck, hii chakula mtoto hii ni tamu hivi.
But
Alafu unajua imebondwa utafuni. Kuna advantages. Aziniani ya ustruggle. Kwani mjaonja chakula ya watu hii?
mi niko na grudge na madhangu juu ya hiyo shit.
Haifai kwa deep hivyo. Haifai kufika.
Ai ni deep.
Madhako alikuwa na onja yako?
Ukata.
Zi. So mi nilijuanga duty yangu ni kukulisha mtoto.
To.
Aje.
Ai bro.
As in duty yako inaweza kukulisha mtoto aje.
As in si tuna share chores kwa ikeja. Mimi, dadangu.
So yako ni
Yangu ni kulisha mtu hii na kuangalia kama maji yake ya kuoga ni temperature iko check. Unajua kuangalia maji ya mtoto kama iko on.
na elbow.
Ah ah.
Na
Na?
Na hapa.
Bwana.
Si watoto.
kumbe huyu ajui.
Wewe umechoma watoto wenyu bwana. Hapa?
Kumbe hakuna mtu hapa.
Wewe umechoma watoto bwana. Ndugu zako
Wako sawa, wako sawa, wako sawa.
wanakuchukia unachoma kwa watoto wadogo.
Wako sawa lakini umecheki wajaungua.
Maji ya mtoto una test hapa bwana.
Na elbow. Sasa unaichuna alafu unaweka hapa. Unasema nini bro?
Si chuni. Si tulie.
Unawekaje hapa?
Wewe chill, si wali.
Enye wewe si unaona wewe jamaa wewe si first born si ndio?
Unaiwekaje? Si ndio?
Ma last one uko na kelele tu hivi.
Tulia, tulia ufunzwe.
Bwana.
Caring for your siblings.
Hey. Bibi ya Devi, mi tumeagree mimi kazi yangu ni kulisha mtoto wake. Yeye afanye hizo kazi zingine.
Mliagree, uko serious mliagree ama tulia?
Si ndio? Nilimkulisha mara tatu kwa wiki. Yaani si ni mimi bado.
So ulijiambia tu, si ati mliagree. Ulijiingiza ofisi ukakaa.
Lakini Monday nimekaa nimekalia hii kiti. Tuesday nimekaa nimekalia. Kuna msee anauliza hii desk ni ya nani? Wednesday. Si hapa ni kwangu. Nikiweka kikombe yangu ni vibaya. Si coffee cup yangu iko hapa.
Unasikia hii akili?
Mwenye desk atarudi.
Ni kwako.
Ah, hiyo siku ya nne mimi nikaenda kulisha mtoto eti mama yangu anakataa. Namwambia ati basi usinionjeshe. Nikamwambia nikiwa mbigi nitajibuyia Weetabix yangu nikule wewe mama.
Kumbe Weetabix.
Oh, alikupata ukionja ya mtoi.
Kidogo tu hata sikuwa ndio ilikuwa ya kwanza.
Hiyo kitu bro, mtu aonjangi kidogo Monte, si ndio?
Ulikuwa
Tuitikie tu kweli. Ukilisha mtoi mtu anaonjanga kidogo kweli? Ya sibling, usiangalie na angle ya mzazi.
okay. Au
Ya
unanishika, unaniframe.
Amekula zote vibaya.
hadi unakula hadi za Troy
Nini?
Amekula hadi ameshindwa hadi kuamua.
bro. Ai bro. Hata mwenye ni wako. Ai, surely.
Ya Troy ni ile ya.
Tamaa iliwa Monte. Hey.
Sasa umejunia msemo yako sasa.
Hey.
Umbwa.
Surely.
But hiyo kitu bora mnaenda tu 1-1, hainaga ngori.
Unampeanga spoon yake yako. Yake yako.
Kama ni hivyo sawa.
Back to back.
Sawa.
Alafu ukitaka kupiga mbili, hiyo yake ingine unajaza. So time iko kwa mdomo bado anaimba. Unajua mtu yuki mwekeanga anapiganga malap. Time anapiga lap, unachapa zako back to back.
Hey bro.
Cha cha.
Fuck man.
As in, bro, hadi ulikuwa umevisha skills, hadi unajua venye inafaa kupigwa. Yaani bro, Hii tamaa yako ilianza tu kitambo, si eti umegrow nayo.
Inaitwanga survival for the fittest.
Ai, ni hivyo kweli hadi kwa watoto.
Ingine tu ni wizi unaanza tu mapema.
Bwana. Mtoto si mtu. Nani ameniambia security guard amecha discipline mtoto kwa gate hapa?
Mtoto bwana.
Yes.
Ati yes.
No. Okay, niseme gani?
What? Ati imagine tu ati security guard kwanza wacha hata mimi kama Baba Troy. Wewe unapata tu ati Troy pale kwa gate, ule mbaba wako ule fulani ule anakuwa na maneno mingi tu, afu unasikia tu chai mwisho peke yake. Unapata ati amechapa Troy, ati alikuwa sijui anafanya nini pale, ati nikamkataza ati aski, unapata amechapa Troy. Wewe jamaa mshiki kofi mbili, tatu.
Usilete na example ya Troy ndio iko deep. Eka tu as a Kenyan, we ni security guard. Si ndio? Unaambia huyo mtoto wachana na hiyo gate yake. Unajua mtoto
Trevor, umeishi kutaka kupiga huyo mtoto.
asikii.
Mtoto kama babake.
Niulize kwa hiyo apartment ama hiyo plot mtoto ni mmoja?
Ni wengi.
Mbona wengine hawajapigwa ni huyu? Inamaanisha huyu ako na ni wale watoto tabia mbaya kaa wewe.
Mbona sijui?
Anapiga gate mawe anajificha.
Mbona sijui? Mbona hujakuja kuniambia mtoto wako?
Hujui nini? Ungeniamini. Wacha nimpige ndo ulete mdomo.
So
Bwana.
Wewe kama tu kelele ya ploti tu bado usikii, na wewe ni mtu mzima, sauti unatuua nayo, mtoto ndo atasikia.
Sasa mtoto anapigwa juu makosa yangu.
Unaonanga ile usipofunzwa na mamako, mimi ndio ulimwengu.
Hiyo inakuwa 18 and ukishafika.
Bwana inawaka cross.
Lakini ina depend
Kuna hadi juvenile.
But regardless Trevor, huwezi niambia tu tumepiga tu ati mtoto ati tumemkataza na aski.
pia. Tuangalie angle ya huyo soja, tuseme for example. Mimi ni mzazi nyumbani, niko na watoto pia, unaona? Sasa mimi nikiona mtoto na tabia mbaya, mimi na discipline tu.
Hey, as a parent.
Si eti niko na mambo hata na wewe ama ni mtoto tu.
Na ni motherly instincts, alikuwa security guard mama.
Alikuwa mama.
Motherly instincts, huyo ni mzazi. Hata kwanza hata haja discipline mtoto, ni ujinga mtoto wako ako nayo ndo nimechapa.
Bwana, hiyo ni excuse.
Na mtoto wako mjinga ni nini?
Lakini kazi yangu hapa kama wochi ni nini?
Niambie, niambie. Kaza
Security.
Kumaintain.
Security.
Hii ni msumeno imesimama kwa gate, inakata mbele na nyuma.
bwana. Sasa mtoto ameiba.
Ndo utumishi kwa wote bwana.
Cheki, unajua mbona kuna kwanga na jela ya watoto?
Kazi yako nini? Kazi yako nini security guard?
Unajua mbona kuna jela ya watoto?
Ndio watoto waende jela ya watoto.
Kuna hiyo point bado.
Juu watoto wako na tabia mbaya ama?
Juu watoto pia wanaweza fanya makosa.
Sasa wewe sasa ndio una enforce hiyo law sasa, si ndio?
Inaanza mapema.
Kwani sinaitwanga soja?
Maintaining law and order inaanza tukiwa mtu akiwa mdogo. We kama wange maintain yako ungekuwa hapa.
Bwana.
Nini?
Sasa ujibu order.
Nini?
Tibu mtoto.
But usitibu mtoto mwenye kwanza wewe ni ati security guard, endo ambie mzazi wake bana. Kama uliambia mzazi wake na kufanya kitu ni sawa, at least
Ayuko. Sasa mzazi wake ni TikToker kwa bano, ndamwambia saa ngapi?
akitoka Abanos. Watu wamaliza Abanos, akikuja mchapie. Bwana, huyu jamaa siku hizi ako hivi.
Haya, nishamchapia mtoto.
Ai, unamsikia?
Ai.
Utamsamehe?
Je.
Mtu anakula chakula ya mtoto na hadi ako na skills. Acha.
Lakini wewe naye wewe ni mbaya.
Hizo vitu ni common sense.
Unajua
Acheni kufanyike ni kani rocket science.
hapana.
Hakuna usiku.
Trevor umeishi tu kwa tu hivyo. In terms of food you are harsh.
Very.
What? Azizi hiyo nini?
Trevor.
As in, sasa tunaweza kuwa tu tuko sawa. Mimi najua tu kama wewe nishaiona, tunaweza kuwa tu tumechela hapa.
Tukujua.
Kukikuja tu idea ya chakula ama chakula ina tena umekuwa mnyama tofauti.
Tena umekuwa na furaha, umeamka. Hey, damu iko wapi? Hey. Huyu jamaa hadi game zake tukiwa church ati nisipate mtu ameja chakula yake hapo. Ukija chakula yako mimi nitakula na uniambie kitu. Wewe unataka kula chakula yetu. Na wewe ni mlafi.
Lakini si ndakula.
Kwa nini sikule tu yako?
Yako ndo nataka.
But unaona venye ulianza kula vitu zako ndo ulinaona.
Hey. What?
As in, hii wizi ulifanya fanya ukiwa mchanga haikukusaidia kitu. Kula chako, chako ndio chako ndugu yangu.
Ai.
Mwantu umesikia dawa ya kunona?
Ni kukula zangu.
Unapunguza kuomba, unaanza kula yako.
Ukiona yako isongi, jua unavyo villa. Ton villa. Ula click nini?
Mcheki mama mwingine hapo eti amekuwa akiombea bwana yake pepo ya betting imtoke. Mpaka anaenda.
Pepo ya betting ni gani? Ushika mtu aje.
Hii ni yenye uko kama betting company kama 5 zote umeweka kichwa na nyumbani hakuna mboga.
Hiyo pepa ya betting inashikaga mtu ukiwin.
Sasa sikia huyu jamaa. Nasikia tu jamaa anasema ati umeweka betting kwa mapka zote na nyumbani hakuna mboga. So hii inaingiliana aje na mimi kubet?
Ai, wewe uko mbaya. Sasa imefika mahali ni pepo. Hii sasa si kawaida. Wengine wanaweka na wanakula. Wewe hata hujakula na umewekelea.
Hiyo inaingiaga ukisha bet alafu why ukisha why hivi useme leo nilikula 21K. Pepo ndio hiyo. Sana wewe sasa hapo.
Sasa huyu mama amekuwa akiomba, but boy wangu anaendelea tu kuwekelea kichwa, inaingia maji anaweka tu ingine bado. Sasa juzi alishinda 20M.
Eh?
20 million.
Kenya shillings.
Sasa akaruka kwa kiti. Hey! Ai, bibi yake akasikia rada rada ni gani ati bwana yake ameshinda 20M, akaenda kumhug. Bwana yake akainama hapo chini ya makwapa kumhug.
Akainama makamis hug down. Unajua akainama chini ya makwapa.
Akamiss. Okay, akamiss hug.
Sema usitu mislead.
Okay, akamiss hug. Sasa huyu msee alikuwa anasema, huyu madamu alikuwa anauliza nitamwambiaje manzi aniweke hata kakitu jo. Najua mimi ndo nimekuwa nikikemea hii pepo, lakini leo ameshinda 20 million. Namwambia aje anipatie kashare sasa kwa shughuli.
Mimi na feel ukiambia tu huyo jamaa ulikuwa una complain atoi pepo, atakuwekea kitu. Ulikuwa unaambia nani bwana aache atoe hiyo pepo?
Nilikuwa naomba Mungu
Na si umuombe tu aambie bwanako akuchunie pia. Si ulikuwa unaamini mtu atamstopisha? Kuwa tuna imani madam. Mi kitu kama hiyo hata sitaruka kwa hiyo kiti hivyo. Naiona hivi kwanza sana kwa tu mkali.
Yaani kuna hiyo kitu umefanya na kufit yani.
Una click tu around tu.
Najonga hii siri ni ile ya baba yako, acha nivute sigara hapa nje. Anataka ati akae amekasirika ndo atoke akatumie pesa zake.
Si ndio?
Ati acha nisimame hapa. Ati hiyo sasa mnajua hiyo ni language yenu nyinyi watoto wake. Hiyo naenda kukojoa.
Sajili ya kuondoka nyumbani.
Iko hapo.
Acha nisimame hapa nikuje. Anasimama huko tena mpaka saa 5.
Lakini 20 M Oktoba si tunaweza wasumbua.
Mimi naweza waharibu.
Usituharibu.
Ni wewe utusumbua afu mimi sikuharibu.
Sisi
Acha nikuharibu.
si kusumbua na hiyo aspect. Kusumbua in a good way.
Lakini mimi napata angoli yako.
Like moving from here and there. You know, we have 20M, bro. Tunatoa kwanza 5 ya pwani.
Pwani tunainunua tunafanya nini pwani?
Pwani unajua bwana.
Ai, FM, ai bana. Hiyo hata si 3 days.
5M pwani.
Ai.
Teki jamaa.
Bro.
Hujai endanga coast. Hujai dunga baa.
Ni kama hii ya 5 million ya pwani, mimi yangu ni cost hii.
Lifestyle ya coast inataka mfuko iko na 100K kupanda ukitoka nje.
Twende huko tupige. Unajua huko culture huko ya bia na mshikaki ndio tamu. But huyu jamaa amesema anza piga na pilau.
Okay.
Sikuonangi poa.
Wapi?
Hapa.
Oh.
Sikuonangi fiti.
But nakuelewa nyama nyama kidogo pilau.
Bwana.
Lakini tunafaa kuinvest kwa friendship yetu. Vitu kama hizi sasa venye Oktoba kuna mashughuli mingi mingi. Unajaa mtu Monty, tuende LD, tutoke LD tuende Coast, as in Kisumu, papa.
Monty.
Yaani ubeshte una invest. Walisema friendship ni kama biz, lazima ukunekeka kitu.
Okay.
Usikaekae tu hapa tu ni best yangu maneno tulisoma high school same.
Ati mimi huyu mse tumetoka naye far.
Hakuna mahali tumetoka na wewe bwana.
Alafu unajua season tunaingia.
Tumetoka, acha ngoshe picha.
Unajua Oktoba inakuanga Oktoba kwa year, Oktoba ndio kama Thursday.
Ala.
Unajuanga kesho ni Friday.
Okay.
Una get. Nikati uwezi kwa serious ati Thursday sasa unajiambia acha nikuwe serious na hii wiki na ni Thursday. Hiyo nao tu
Ngoja next week.
Kubali matokeo. Hiyo season ni underrated.
anza Monday.
Hii
Kumbe nafanya wapeleke ponda.
sasa ndio inakuanga time yako ya kuangalia kama uko na savings. Kama una saa hii utakuwa nayo, so tukule hiyo.
Sasa
Acha mambo.
Acha hizo.
unatupeleka Nakuru. Nakuru mnapiganga biana nini sasa ndio unatupeleka huko.
Aya. Okay, ni kitu tunaweza normally.
Monty, before unijibu fikiria vizuri, sawa? Hapa tunaongelea culture, usiniambie vitu zako za kishenzi sijui godhobodo. Inaitwaje kitu?
Goja goto.
Gojagoto ni mbaya. Unacheki gojagoto kwanza.
Sicheki kitu Monty.
Unacheki wewe hujaipatana, ushaipatana nayo?
Zi.
Ina mtu anakuwa introduced to. No, mimi niko serious.
Lakini mi niko na wewe.
Ulipatana aje nayo?
Nilikuwa introduced to na mamangu.
You have to be introduced to. Hiyo ndo siri ya kwanza. Mimi ni boy fulani tukasoma naye kutoka Muraya.
Yaani uliintroducewa na mwanaume?
Si tulikuwa tu watoto tuko primary.
Nini sasa shida hapo iko wapi?
Shida yako ni wewe pia unakuwa nani pia?
Shida iko wapi? Shida iko wapi hapo?
Kama fuo.
Sawa, sawa boya Moraya.
Sasa Moraya
Bora boy wako.
alikuwa anabeba chakula, alikuwa anawekewa chakula excess kila time. Ni wale anadishi tu mpaka
Kama tu wewe.
No wonder alikuwa boy wake.
sasa imagine yeye ananitoa. Yeye anatoa slightly kidogo.
Hakuna. Mimi siamini msana kutoa kudishi.
Ni
Ami wewe unanitoa.
Hakuna.
ile tu una
Huyu jamaa nitoi. Ongea ukweli saizi wa mambo bwana.
Sasa
Hey.
Sasa Yesu unamthreaten bro.
But ananishinda, si ndio?
Atuangalie tu huku achague.
Wewe mbona unaangalia huku?
Tuangalie huku.
Si utani.
Check it down.
No, si uangalie huko.
Tunaangalia huku mimi na Monty. Uamue nani daddy.
Cheki, mi naweza sema kitu before mpige kura.
Wewe una vote.
Siku niliogopa Monty ni siku nilikula ugali na matumbo, tukaenda base nyingine ukakula pilau. Ni kama uko umekula tena. Hiyo ndio time niliona hey, ama nimekuwa nikiku underrate juu huyu jamaa ali maintain.
Tuna discuss nini? Tuna discuss nini? Bwana. Bwana. Ngoja. Hiyo ugali na matumbo alicha ugali sosa.
Hey, kwani hiyo ni maajabu kwa Monty?
Alicomplain matumbo pia ni kidogo, sio? Akaenda huko pilau, si alianza na watu hawajakula.
Ona. Ona.
Sasa tusha vote kumbe.
Wewe unapenda tu kunionea.
Kweli?
Ile iletoka hivyo.
Sawa tu. But anyway, Goja Goto, you get introduced.
Goja goto. Uko serious hiyo kitu inaitwa hivyo?
Inaitwa Goja Goto. Sasa hadi ubako ananiambiaga recipe yenye wanatumiaga. Ananiambia mamangu ni mbaya hiyo sekta.
Ya goja goto.
Goja Goto.
Unajua ndio ifike point hadi unajua mama yako amevaa hii skill mnaidishingi.
Mnaidishigi deadly. Wale nao walikuwa wanapiga.
Jina maanisha umekuwa ukiobserve akiunda.
Hadi ako na fixture. Anajua.
Inaundwaje kwanza goja goto? Ni nini?
Anakwambia kesho mkoro anaweza piga. Unajua kesho game. Game imeenda. Sasa akaniambia ati wanakaanga waru vizuri na nyanya na kitunguu. Venye tu unaweza kaanga waru na nyanya na kitunguu. Alafu ina wacha mpaka inachemka inaiva kabisa. Wana make sure maji ni mingi. Time imeiva imeanza kutokana waru inatoka kukufa. Waru imekufa. Waru ikisha dead kabisa. Sasa wanaweka unga. Alafu wanasonga kama sembe.
Wanaongeza unga ugali ama ya chapo
Hapo sasa si ya ugali. Sasa wanaipiga sasa kama sembe sasa.
kwa waru.
Sasa waru sasa ime blend ndani ya unga sasa juu imeiva kabisa.
Imeundwa kama mashed.
Afu anaongeza sasa unga sasa wanasonga kitu yao safi hapo. Hadi kuna siku zingine wamepiga hadi na kanyama kadogo kadogo hivi.
Ndani ya hiyo shit.
Sasa hii
Ndani ya Goja Goto tu hapo.
so alafu hii kitu unaidishi na nini? Si itatoka ka ugali.
We.
Itatoka ka ugali.
Ka ugali tu.
Unaikula na nini?
Hivyo hivyo tu.
Kama keki.
Tena inakatwa into pieces.
Hata kulifanya hivi ni kama ni kitu kali.
Pressure ni chwani chwani hapa.
Unapiga kitu hivyo tu.
Hivyo.
Lakini ya huyo boy wako nimeona walikuwa wanapika serious, as in yao ilikuwa hadi kwa plan.
Kama anajua ni kesho bro.
Unacheki?
Alikuwa ananiambia.
Ndio ujue kesho kuna gig.
Juu yetu tulikula juu hakukuwa na mboga unapata, but kulikuwa na waru. Sasa waka mix hapo katikati waru na unga.
Kuna jamaa ameanza kutudanganya, kuna.
Tukapiga hiyo siku, but tulipiga na strong sisi.
So nyinyi mlichukulia kaa keki, but sasa nyinyi mnakula keki na strungi.
Ama yenyu.
Hao wanakula keki dry. Na get background zenyu na cheki nyinyi mna mate mob.
Hiyo kitu ni yami, iko on tu. Si kitu mbaya.
Ni yami, hiyo ndo wadu utaamua kutumia leo. Yami.
Azinijakauka. Venye yenyu unajua
Monty.
Yenyu unajua mlikuwa na strungi, tulia.
bwana.
Check. Okay, sawa.
Ya strungi acha ikauke.
Okay, sawa. Mi sina mambo yetu basi ilikuwa mbaya, ilikuwa ngumu. Sawa. Lakini tuonge tu kweli. Huwezi niambia venye unga na waruki mix pamoja itatengeneza kitu yami, usinidanganye.
Sasa
Kwani bwana, okay, so kwani mimi nikula nini? Mimi nakula Goja Goto bro.
Bwana hakuna.
Cheki. Hii kitu sasa fuck una ni mind blow. Shit, oh my god. Sasa una discover aje hii kitu inawezekana? Waru na unga ya ugali. Wewe mama yako alijuaje? Yako ina kando ya family.
Mama yako
Huyu unajua ni mboi wake.
yako ni
Hatukwenda back to history kuhusu hizo story mali alitoa. Mimi nilijua ni survival.
ama ilikuwa tu trial and error. Hebu na nikianza weka hapo.
Ulikulanga once.
Nilikulanga once.
Wewe umeipiga piga.
Mimi nimechapa chapa Goja Goto.
So ulikuwa na enjoy.
Hadi sasa ikafika penye sasa it has grown in me.
Yako tu ni lifestyle. Wewe mwenyewe ukaanza kuimake.
It has grown in me.
Hapana.
Unajua hadi kuiunda?
Sijaiunda, sijui kuunda.
Au unajua.
But
Huwezi ni convince wewe.
ni kitu kiwa mahali fulani kwa maisha.
Sasa hiyo ndo culture ya Nax.
Culture na sisi ni watu wa Ugali na nyama choma.
Na kachumbari mnakatanga nyanya kubwa kubwa.
Na kachumbari. Pa, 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 pa. Si tushinda na huyu, tushinda na ile base fulani, ile hoteli fulani ile. Nyama zote zimekauka kauka tu. Unakumbuka hiyo base? Tukiwa manyama hivi zimekauka kauka. Tukiwa wengi tu. Kumbuka vizuri.
Alafu kwani mlienda saa hii? Alafu akumbuke alafu.
Hiyo base ni hoteli tu big. Unakumbuka hiyo base?
Ndio hiyo base.
Wana kila kitu iko sijui deep fried ama nini. Zimestunya stunya tu manyama bigi bigi. Ni kama wanaunda kukuchosha hizo lakini. Jue, huwezi piga sana.
Sasa mimi niko na swali.
Wanalalia nini? Yeah.
When was the last time you changed your toothbrush?
Like 4 months ago hivi.
Wewe sasa.
Sasa jamani.
Ni juu tu uko na bibi. Otherwise.
Umenibeba.
Wewe Dan.
Last week.
Dan, usijibu tu ati juu tuko kwa mic.
Sasa
Saa zingine
Najua yangu ilikuwa unbelievable, but sasa yako
acha kudanganya. Sasa
last week juu sikuwa home. So man nilikuwa nimeenda nilibuy ingine nikirudi.
alienda sleepover. Sasa hapa niko na things you should replace regularly. Toothbrush ni after 3 months.
3. Okay.
Hata mi yangu nimechange change last week hivi.
But previous nilipiga piga previous.
So nimeipea hadi December.
Yenye uko nayo sahi.
Jibambe nayo hii season yetu ya sherehe. Alafu December nianze mwaka mpya na toothbrush mpya. Unaonaje agenda?
Agenda iko on.
Kuna ile sponge ya kuosha vyombo. Sio kitu sasa, si lazima utumie mpaka hiyo mattress yake ishe, ibaki tu sasa ile gunia. Sawa Dan? Sasa mnajifanya. Kuna vile unatumianga hiyo sponge, hiyo pati ya mattress inaisha inabaki ile pati ya juu ya green. Hiyo sasa unaanza kuitumia mpaka sasa inararuka. Lakini bado unashikanishanga tu na sabuni.
Ama watu wanashikana zile zingine mzee.
Unaona huyu anajua. Wewe unajifanya mzungu wewe. Hiyo inafaa ichenjiwe every week. Weekly. Toothbrush nimekwambia ni after how long?
3 months.
3 months, correct. Boxer na socks.
Kuchenjiwa.
Last time ulichange zako ni?
Kuchange.
Acha tuanze tu na socks. Boxer huko sitaki kuingilia sana. Hayuko proud. Hauko proud?
Natry kumbuka.
Inamaanisha ni kitambo.
Ni kitambo, si ndio?
Hizo vitu mtu asahau hivyo rahisi Monty.
Na.
Ya boxer ni umesahau niko sure, si ndio?
Ya boxer.
Nilikuwa nini? Huyu jamaa anaweza kuwa na boxer yake ya form 4 hapa penye amekaa hapa sahi. Na ako tu proud.
Hiyo ilinikataa. Ilianza kusag nika.
Sag.
Boxer yake ya form 4 ulikaa nayo for how long?
After form 4 ukatulia tulia nayo.
Longest umekaa na boxer inakaa 4 years, ndio?
4 years.
Boxer acheni mafala maumbu nyinyi.
Weka umekaa nayo hizo 4 years sema.
Cheki kutoka form 1 hadi form 4 hiyo ni how long?
4 years.
Sasa pia ati mlikuwa mna changing maboxer.
Tulikuwa tunachange
Si ndio, si ukienda
Kwenda huko.
maboxer. Trevor bwana jiongelee bwana.
Wewe kwanza nimekujua ukivaa hizi makatakundu.
hiyo ilikuwa tu package moja, ilikuwa gift.
Nimekujua ukivaa hizi makatakundu, masambusa, wewe nyamaza.
We chill.
Bwana.
Nilikuwa ai, we tulia. Nilikuwa Ghana man.
Men gani?
Nikiwa high school.
Men ilikuwa vijana wanajua jua kitu.
Ai, wewe unijui kumbe.
Sasa boxer nimeambiwa hapa Monty, after 6 months, every 6 months change boxer please.
6 months.
Tangu January tulishapita 6 months. Ndio hii tunaingia Oktoba, tuko Oktoba bado hujabado.
Okay, mimi huwa calculate ziu niacha.
Shida hizo vitu
Kusema mimi nikiko tu acha ni come clean.
Okay, so boxer kukuacha ni as in?
Acha ngoja niongee mbele ya koti tafadhali naomba. Mimi acha nikuje, acha mimi nakuwa tu honest. Nyinyi mkidanganya sawa. Mimi yangu ikiniwacha nione imekataa.
So
aje?
Leo
Kukatani aje?
unajuaje imekataa? Haingii kwa mguu ama
Kuna vile tu hii no longer.
Zi, sema tu Monty.
sema tu lazima itoboke. Wacha kuogopa.
Itoboke ama kiuno.
Si necessarily. Si kuna kama nimekwambia boxer imeanza ikutoshi vile kwenda kutosha, ilikuwa kushika kiuno vizuri, kushika vizuri.
Boxer si ni yako?
Hiyo tume sare, unaona?
So hadi hiyo bladder yake imeloosen.
Ikishafika hapo si ati lazima itoboke.
Suitikie hadi bladder yake imeloosen.
Hivyo sasa ndio kukuacha.
So nakwambia si ati necessarily lazima itoboke.
Hey. Hey, Monty.
Nimepita hapo haraka kwa necessarily.
Nakusikia?
But mimi lazima iseme ndugu yangu bwana.
Wewe huwezi acha mpaka ikuache.
Mpaka iongee.
Hai.
Hey.
Kaa si hivyo wewe uongei.
Ndugu. As long as iko presentable bwana, si twende.
Hey.
Sasa okay.
Sawa.
Okay, kusema boxer iko presentable ni as in unaweza toa mbele ya watu na usisikie aibu.
Na nisisikie aibu.
Nafaa kufanya, tunafaa kuwa na siku kaa boxer day, mnakuja tu job,
Si tuipige kwa culture.
mnatulia tu hapo for like an hour. Ndio pia hiyo pia ikumbusha wanaume kuchanging boxers.
Lakini mara mingi hizo vitu watu hudanganya. Juu kama sisi kwa ofisi yetu kulikuanga na kitu wanasema eti pajama party. Napata ati wasi wanakaa na pajama. Mimi najua huyu mtu hawezi kuwa na pajama. Huyu
Kwa
Huyu ni wauchi huyu.
si ati wewe exactly, lakini
sasa unaona sasa kaa boxer utaenda ubai jua unanga labda.
ati sasa hiyo siku
Sasa unaona from hiyo day utakuwa nayo.
Hiyo siku kuna niliona nika hii yako kwani unaona tu leo ya leo.
yani hiyo jailala nayo hii ni
Juu ni
Hiyo
mpya.
pajama party na hii yako ni mpya. So tulia, hujakuwa ukilala ama
Acha ujinga.
nauliza tu. Pia pillow inafaa kuchenjiwa annually.
Annually.
Si pillowcase. Pillow case change tu hata after 3 months.
Si pillowcase. Nini?
Pillowcase was a change after 3 months, lakini the pillow itself done. Usiwache mate iteremke mpaka kwa pillow yenyewe.
Sawa.
Pillow imechange rangi, iko na ka stain ka brown hivi.
Umeguza
Okay, but pillow
Hadi frying pan.
na kuanga na tumap
Every 3 years.
every 3 years.
3 years.
Wewe ni msee apiki daily.
Aye. Kwani tena niko na rules tena? Tuseme tu 3 years tumalize jamani.
Wewe mwenye unapikiwa daily tunaweza kupatia 2.5.
But ina dependingi pia.
Kuna watu walalangi kwao kama huyu ana change pan ilifanya nini?
Ujaenda kwa kina mtu nini? But ina depending nani anapikia bado.
Kwani haipiki.
Ushaiona sufuria inafaa kuwa flat hivi chini, but venye imekula mwiko
Imekona makona.
imeingia.
Hii sufuria hii si ya kuka.
Hii ni ya jiko.
Wekelea kwa mawe zako tatu.
Hii ni ile ya mawe.
Juu kuna ninja fulani alienda kwa kina msupa wake. Ile tu nimeenda tu kujua watu wenu, yani si nijue watu wenu. Kufika huko hiyo day ya kwanza mabradha zake wawili wa UDM wakaomba huo ninja, si utuwekee kitu. Shem.
Hey, jamani.
Shem si ucheze hapo kidogo.
Shem unaniattack mapema. Hata sijajua grao iko aje.
Day 1. Walikuwa wamekuja Rurashio.
Hiyo siku ya kwanza. Ni ile tu.
Tutembee tu kwetu. Kwa idol gari iko na mafuta.
Tutembee kwetu. Ka weekend hivi tukaingia hapo Nax. Nafika Nax, wakina Monty wanataka kuniua juu napenda sister yake.
But hiyo ni test.
Test?
Mimi kama brother ya sister yangu na kutest.
Unanitesa ama unanifukuza?
So unaona umefail. Umefail test. That is the test. Nataka kuona uko hata na hii ya kutip. Kama una hata hii ya kutip, utalisha dadangu.
Trevor.
Niambie.
Leo ndo siku ya kwanza manze. Hata tujaanza, hata bado tuko sure kama sisi tutaoana sisi wawili venye tuko hivi.
Venye mko hivi.
Si ndio?
Mtaoana.
Hatuko sure bado kama tutaoana. Already ushaniomba.
Sasa Trevor anajifanya na stay positive.
Eti.
Ite yote ni mahari anapima. Aiya.
Bro, lazima pia tujue hakuna haja kuja hapa sister yangu na kumtesa Nairobi. Unaona?
So ni wewe unataka pesa ama sister yako?
Mimi na seek way for my sister. Mimi ndo firstborn, I care.
Sasa una seek aje?
Do you have financial freedom? Can you even tip someone?
No.
Juu si walisema amount kweli? So walisema tu unaweza tuachia?
Ka kitu hivi tu.
Inaweza kuwa hata 300.
Bana.
Wewe ulisha take na mindset ya negativity ni kama wanakufukuza. Inamaanisha huna do. Utaenda kuwastia sister yangu time. Mnajifanya.
Maybe pia ni venye unajua kuna ule mtu anakuomba,
Ukiwanga na pesa utapeana.
Okay.
unaangalia hivi unaona wewe naye unahitaji. Labda walikuwa wanakaa hivyo.
Walikuwa naka?
Nyinyi naye mnakaa mnahitaji tu, mko hohe hahe.
So wewe unajaribu kusema Angola nafaa aone ni.
Kama mko well off alafu mni test ina gari imeshasu hiyo inaka come over test. Then naona tu wewe bwana unataka tu pesa ya kwenda kunywa chang'aa pale chini pale.
So nyinyi mnataka kusema ukienda kwa kina mdem siku ya kwanza hata mjaenda ku make things official, alafu one of our siblings ama brothers akutishika kitu kwako ni a sign ya hawako well off.
Ni a sign, si a sign of hawako.
Hawana, kwanza hawana manners.
Hawana
Wageni wanakuja kwenu mnaomba omba pesa. Mbona mnaomba mgeni pesa? Labda mimi nijisikie nitoe, niseme hii
Wala mgeni.
Mgeni.
Kuna msiombe mgeni bwana.
Hatujaombaomba.
Mnaomba wawili.
Unaona huku kwetu bwana.
Wewe na ndugu yako wote wawili.
Huku kwenyu kuna
Tena ni situation different. Huyu aliniomba nyuma ya kitchen, mwingine hapa mbele ya boma.
registration fee sasa ndio hii ama
Okay, ina depend iliombewa wapi. Unaona kaa nyuma kitchen, huyo naye anaenda ya changanya huyo jamaa alisema. Juu mbona unaombea do nyuma kitchen? Inamaanisha hadi watu wafai kuona ukipewa do, wanajua utaenda kulewa. Unanipata? Lakini kwetu huku tukiongana na wageni kaa wenye wanakuja kuchukua our sister, si wa test kuona ndio our sister anaenda kuishi fiti. Ni test tunafanyanga kila mtu mwenye anakuja huku.
Vitu kama hizo ndio zinafanyanga relationship zingine zinakuwa toxic.
Kaeni na sister yenu.
Juu unaona kama sasa nikiweza kuja kwenu nipatie brother yako pesa wawili, tena nimepea babako na mamako pesa. Tukirudi nayo Nairobi usinisumbue. Kwenyu watu wanakula pesa yangu.
Kukusumbua ni kumaanisha
Usiniitishe pesa zingine mingi mingi na nimeachia watu wa kwenu.
sasa niende nikule huko.
Ai jamani, siwache hata nipumzike.
So tusikule hapa juu ulipea babangu.
Hey.
Ai.
Sielewi. Sorry, sielewi kukusumbua ni nini?
Hey. Mimi ni shamba la hela.
So una hela.
Nazo lakini hazitoshi.
Bwana. Kama unaenda kuteta sasa dada yetu muache hapa toka.
Nyinyi inamaanisha familia yenu nyinyi ni omba omba, mmejificha tu nyuma ya sister yenu, but nyinyi ni wa vikombe.
Familia kwanza mnafahamu kuna culture fulani hivi kama zile zenye mnaonaga kwa movie zile za ati my dad invited you to barbecue. Unatokea tokea hapo hivyo kwa backyard, mzae pale ametulia pale. Ah, wewe ndio una dungunywa yangu hapa hivi nini nini hapa. Kanyama pale kidogo kidogo pale. Ah, pale tuteremshe kabia 1 2 3.
What do you take?
What?
1 2.
Akonpea.
Cold beer.
Lakini inaweza kuwa ngumu. Umeenda kwa kina
Juu ukishaingia hivyo hiyo inakaa the best intro. As in hiyo ni kuonyesha hapa nayo. Sisi tunakuwa on labda huko matako.
for real. Juu ukiweza enda kwa kina mdema alafu wako welcoming hiyo design, unapata wanachoma nyama, ni culture yao kuenjoy nyama na bia. Wako hapo kwa backyard wanafanya mabarbecue and shit. Hadi wewe una feel welcomed.
Mdogo mdogo. Hiyo hata unaweza pata firstborn haiwezi kuwa mtiaji. Juu firstborn anajuaga mambo ni ukiona firstborn wa familia fulani ni mtiaji, inamaanisha amezoea kuteswa hadi na hao wazazi tu wake. Hapo anaenda kuteswa. But ukiona firstborn ako on, hana mambo mingi pia yeye ni wa hey. Sometimes we can catch 1 2 3.
Lakini ti nimekuelewa.
Jumanze naonanga wasee, unaona kama sasa vile tuko Oktoberfest. Kama saa ni wewe uendi, kama saa tuende huko Kisumu hiyo ya Atela.
Hey.
Unapata huko hiyo Oktoberfest ya huko Atela, wasee wamekuja tia za family.
Eh.
Hey.
Uza, unaweza toka tu home tu vizuri tu budako, anko yako, makuzo mkam.
Si ndio? Unaona hadi wanakumotivate. Wewe ukiona hivyo kwa kina msupa wako hata wewe unaanza kuona
Unakumbuka
Utaanza kuendelea pia mashughuli.
acha nianze kakarada.
tushekwa na huyu jamaa event. Manze tunagotewa na madhi fulani. Mama tu anakaa ako ina kama late 40s hivi for example. Nikitry kuguess. Akatuambia ati tukuje tupige picha na daughters wake. Amekuja sherehe na daughters wake. Hatukuwa tunaamini mimi na huyu jamaa.
Si ati mmoja.
Zi.
Ako na daughters wake hapo kama watatu.
Na si daughters hivi hivi.
Kama watatu, hiyo ni stock.
Ako tu aya anatuambia first born nini nini azina hakuna ati sijui utiaji mingi ati sijui oh unajua mama yako.
Anakuja na stock mzima. Inamaanisha iko kwa culture yao.
Inakuwa kitu amazing.
Sisi wengine tunang'ang'ana tu kulan.
Ni ngumu. Unapata wewe ndio mgeni kwenyewe alafu kwanza wanakuongelesha chini ya masikio, hata umekuja na kakitu. Wanakuongelesha hapo chini, hata uko na kakitu kaskari hivi, hata tutengeneze kachai.
Wao wanakuwaga chini.
Yaani mimi ni mgeni alafu nataka kutoa doa, nafaa kutoa doa askari ndo muunde chai yenye mgeni anafaa kukunywa.
Si ndio tuko vibaya, umetupata tukiwa vibaya.
Yena mko vibaya.
Hiyo mko mbaya. Hiyo ndio ile yahe.
Mbaya.
Ohe hahe. Ile ule beshte yako alikuwa anasema ashai kula ugali na nyanya. Ati yake kadi dania.
Eti
Sasa kama ulikuwa na pesa ya dania na nyanya, ungenunua hata beans.
Si maybe zilikuwa tu, ilikuwa availability hii ndio iko hapa.
umse alikula ugali na dania.
Wapi?
Hapa. Acha
Wapi?
acha nipige juu sasa ndio iko.
Lakini ugali na dania, shida yangu ilikuwa venye hadi ako na recipe ya hiyo shughuli yake.
Wamezoea kuteseka ako on.
Ati unakatakata kitunguu kwanza, alafu unaweka mafuta, ikichemka kidogo unaweka nyanya, alafu hizo dania nikamuuliza sasa una chop into small pieces ama aje? Ati unakata tu na mkono mara tatu, unaweka alafu na ugali ni tamu.
Kama makoroni.
Okay. Hadi amekatakata ugali ma pieces. Anabwaga saa juu ama.
Dania, we pia uko njaa, ugali ikitajwa sasa unasahau vitu zingine. Usikii kitu. Umesikia ugali sasa usikii vitu zingine. Utakuja niyo. Nilikwambia huyu jamaa aliniambia jai na Sarafina.
Ujaiona Sarafina?
Nini? Tulia.
Ujanga
Hajaona nini?
Sijanga ona Sarafina.
Umse hiyo deno ili accept yenyewe ndugu yangu alikuwa anateseka wakiwa watoi.
Haujui?
Sarafina ni kitu kila mtu ameona. Kwanza hii age group yetu, eh?
Mimi najua hiyo ngoma. Hiyo ngoma hiyo Sarafina.
Hey.
Endelea.
Sarafina.
Si umoja. Freedom is coming tomorrow.
Hadi hiyo iko, hiyo ni pia hiyo iko.
Get ready mama, prepare for your freedom.
The freedom.
Freedom is coming tomorrow.
Hiyo pa nimejua.
10 10.
Ndete nini hujaona nyamaza. Sasa time watu wameona wanaimba pia unatete.
Najua parts tu, si eti nimekaa nikawatch yote.
Tete nini bwana?
Wewe wale ulikuwa unapiga movie ya uongo juu umejua ya una ya ule.
Sasa watu wakiona Sarafina ulikuwa unadu?
Siwezi jua nilikuwa nadu nini.
Unajua. Masaa ya Sarafina kila mtu alikuwa kwa TV. Hata tu kwa jirani hapo tunasimama kwa dirisha.
Lakini ulimiss ilikuwa mbaya.
Ni series ama ni full movie?
Ala.
Sasa hadi iko na masaa ya Sarafina.
Sasa nimeuliza tu.
Naweza kwa movie moja tunarudia daily ati masaa ya Sarafina. Bwana.
Sasa ilikuwa zile siku za mlikuwa na deck. Unajua deck?
Najua deck but hatuko nayo.
Si tulikuwa maskini hatukuwa na
Ujui deck? Ile ya kuwekwa tape.
Najua deck but hatukuwa nayo.
Bas.
Tape ya kuzungusha na kalamu.
Bas ya black hivi kubwa. Aingiza tape.
hiyo. Kulikuwa na deck bwana.
Eh?
Deck ni ya kuweka.
Tape. Hii
Okay, niambie deck yenu. Najua si hatukuwa nayo
mayo.
Deck.
but sawa.
Hii ingine ni DVD ya kuweka CD.
Oh, ya si vice versa. Oh.
Hata mhichinga.
Mbichinga.
Hiyo ndio ilikuwa time ya ile movie fulani. Ai bwana.
Ya Van Damme.
Waachana na Van Damme.
Ni maachana
Kuna movie fulani ya Nigeria hapa ya mapenzi, msichana alikuwa kipofu. Akanyang'anya bwana.
Aliitagwa nani?
Guardian Angel.
Nani?
Sijui love is acha na Guardian Angel.
Ni gani?
Guardian Angel alikuwa bubu, hakuwa kipofu. Alafu ilikuwa mtoto.
Okay.
Kulikuwa na Afro cinema fulani, Waswahili walikuwa wanapigania Ramsey Noah, wasichana wawili.
Okay.
Huyo msichana mwingine alikuwa Genevieve Nnaji.
Hey.
Sasa kuna huyu mwingine mwenye alikuwa humble. Bwana. Mmeona hii sinema ni jina tu nimesahau.
Nimeiona.
Sijui ilikuwa inaitwa nini.
Hata mimi sipati jina.
Ilikuwa Diambo. Ai, hiyo ndio ilitoka kwa Sarafina. Ai. Bwana.
Nini?
Ndawatafutia hii sinema ilikuwa noma. Kwanza ni ama ni ule mwenzako alikuwa anaitwa Van Vicker.
TV niliona.
Watu wameendelea.
Naonaga.
Hata amesema TV ameanza kuona akiwa tu mtu mkubwa.
TV kuona tu hivi for long, ati TV watch kama 3 hours.
Kuona for long ni how long?
Ni movie hadi iishe. Vitu kama hizo unaona series.
Mimi nakupata.
But ilikuwa unachungulia tu kwa njia ukipita kwa bar hivi kidogo 2 minutes unaenda mahali umetumwa, acha mchezo utapigwa. Tulikuwa na kale ka TV kadogo kale ka battery 8 nilikushow.
Si ni TV tu.
But sasa ikangi for long.
TV ya betri 8. Ah, ya betri 8 si TV tu.
Sasa
Nika TV.
Ya betri 8 hiyo hapana. Alafu ile kwa nyuma kama torch.
Nikiwa class 7 hivi ndio tulianza sasa kuwatch TV vizuri tu.
Ukiwa tu mse mbigi bro.
Msetu mbigi inshallah and reproduction.
Naona unapenda kuona mamovie.
Ah, si hivyo sana. Ilifanya nikakuwa creativity. Sasa nikaona aya hata mimi naweza andika kama movie.
Kumbe wase upenda kuwatch mamovie pia ni hiyo, kuna kuweza kwa possibility TV umeona tu kwa mse mbigi.
Hiyo nani kawaida.
So unatakanga tu ke kwa TV.
Hiyo ni kawaida.
Unaanza kutafuta ma series long long ndio zikuweke.
una binge watch.
What?
Hai TV news class 7 ndio naona news hadi mwisho.
But okay, hata si hatuko nayo, but wewe walikuwa kaeka sana.
Nani walimweka?
Wazazi kabla wafikie walikuwa but hata mimi nikakabila.
Juu kuna TV tulibuy,
Hadi
Mulibai ni kusema nini bwana? Babaka sikusikia.
kuna TV tulikuwa tunatumia battery. So unaipeleka kama ka Thursday mnaichukua Friday. So mna watch kama saa
oh, ni betri rechargeable.
Ile bigi.
Kale ka gari kale size.
Ah.
Okay.
Sasa hapo sasa ndo tukapata ya base.
Hiyo bado uliuja nini?
Hiyo hatusheko na hiyo betri. Hiyo ya gari. But tukatumia in case stima ipotee.
Why is it so hard to believe you?
Hata homework na stima nimefanya tu nikiwa mkubwa.
Kwa hiyo ukiwa mkubwa ulikuwa unafanya homework bado?
Asisi class 7 wewe ni mtu mkubwa. Kitambo ilikuwa tu katove hapo chill. Makat tu hapo na taa. Cha cha.
Ai, nyinyi wala wase mlikuwa mnakujanga kama motivation speakers kutiambia ulisomanga hivyo.
Mimi sijai kuja.
So wote stories zao zilikuwanga hivyo.
Uliniona kwani?
Oh, hadi anaanza kuambia shukuru shule kuna stima, mnasoma hadi 10.
But yangu ni huko elimu.
Sisi by 8 watu wamelala juu hiyo paraffin inafaa itumike kesho.
Nini?
Soma na Koroboi.
Shida.
Nyangile. Naijua? Ujui Koroboi? Na umeona TV ukiwa class 7, huyu jamaa niambia nini?
Najua Koroboi, nadhani Nyangile, mimi nadhani ni place. Koroboi najua vile Nyangile nikadhani ni mahali na kwa najua.
Si place. Ni Koroboi.
Oh, lakini fuck.
But shida yangu na hizo inspiration inaendaga naacha kuwa inspiration na kuwa tena threat ama kuhurumisha tena. To inspire tu.
Ama pia nawatolea tu shuhuda. Mbona wewe una feel ni mashida?
Juu ya angle na perspective ya
Juu mimi nilicheki dem mwingine alienda kwa kanisa akatoa shuhuda, ako na 1000 followers on Instagram. Akapiga hadi magoti akasema Bwana amenitembelea. Sasa niko na 1000 followers on Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa 236 kwa miaka 8, nikaanza kupost TikTok, nikapandisha, sasa niko 1000. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikwambie uwezi.
Amen. Bwana Yesu afanye nini?
Asifiwe.
Hawezi hata fua. Lakini hiyo ni testimony. Huo ni mtajazo yako. Unajua watu tao ni nini?
ni nini?
Siku utakuwa una vie for post yote ndio uta notice vile watu tao ni wengi.
Hakuna, we have I.
Ati?
We have I for post yote. Wewe unaweza chagua jamaa afanye nini kama kuna post.
Ona, kwa hiyo form yako saa tu interchange, mimi nakuja huyu jamaa abaki. Please.
Sasa yeye ananipeleka coast na mtoa aje?
Kama ni hivyo hivi.
Mtoe.
Huko Big Tree siendi, ako na form.
Toe. Tena mambo ya Viswahili hapo ndani Mpeketoni ni mingi.
Huyu jamaa pia. Wapi? Kama ni huko siendi.
Wendi Shimo la Tewa.
Ai. Kama ni huko siendi.
Nenda, niko na friends wa Coast. No poa.
How marvelous. Unasemaje champion?
Napitia tu simu yangu hapa kama mtu mzee.
Oh nana.
Hizi ndio form nataka kuanza.
But unajua tunakuwa wazee man.
Nani anakuwa mzee?
Sisi.
Bwana.
Ukui mzee.
Cheki.
Kama ukui ni sawa.
Lakini sasa juu najua Trevor anakataa tu but sasa juu tunazeeka, si tukue na siku yetu mara moja kwa wiki tuna meet.
Tuna celebrate kuzeeka.
Azini tufanye hivi mpaka tuko wazee.
Short, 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 sisi ni wazee.
Si hivyo.
Okay.
Si hivyo. Polite tu. Ile tuseme kama kila Thursday hata huku unafanya nini tuna meet, alafu tunapiga kila mtu bia moja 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 tunaenda home.
Sasa tuanze na zenye ziko already. Sasa tulisha hata ile Eldoret, ile Oktoberfest. Kuna hii next yenye tunaenda pwani utakuwa. Unajua sasa ndio tuna mark registration. Usiongee tu. Utakuwa
Ai, weka tick.
next ya Kisumu.
Pwani, Kisumu.
So ujibu swali mimi nakuuliza.
Sawa, pole basi.
Pwani, Kisumu na Nyuki. Utakuwa gani? Nataka kujua saa hii.
Ndakuwa zote Pwani, Kisumu na Nyuki.
Mbona kwenda Eldoret? Ilikuwa tamasha.
Hiyo mtanisamea.
Ilishapita, tunauliza tu mbona hukuenda.
Hiyo ilikuwa ya Champions.
Sometimes you have to.
You don't want to try their culture, si ndio?
Aje, mimi. Ona. Mi ni mtu nataka kutry hizi vitu.
Ushapiganga mursiki huko ili lakini Monty.
Mi nishachapaga mursik.
Uongo.
Ile iko na vitu za black.
Unajua kwa nini?
Bwana mimi.
Acha kujiguzaguza ati mimi.
Cheki. Check, sikia. Reason huyu jamaa hajakunywa mursik ni wale wase wenyewe ati hata kani maziwa mala anataka sweetened.
Ukifikiria sasa
Wewe hujakunywa mursik wewe, acha mchezo, acha uongo.
haujai. Hujawahi.
Wewe ni muongo Monty. Na ninakuona ukidanganya.
Sasa sweet end inatoka wapi sasa? Si hiyo mambo ya maziwa mala ya kawaida, hiyo ni mala ya kawaida. Mursik ni sasa sijai kunywa juu ya naeka sukari kwa hii ingine.
Ujai. Bwana. Hiyo kitu nataka tu hivyo.
Shida ya Dante anapenda kujaji. Ndio shida huyu jamaa.
Sasa ukweli ni kujaji.
Why?
Mimi nangoja mmalize. Uko na pen and paper?
Niko na pen and bwana, kwanza niliboya kitabu iko wapi kitabu yangu pen and paper?
Ama andika tu kwa simu, nataka umakizi dates ndio tusumbuane.
Bwana, pen and paper bwana.
Harakisha, kuna hiyo ya Dani yenyewe uendi ya 18th.
Nini? Si wacha tu.
18th October ya Pwani ya Big Tree. Hiyo ni mimi na azangu ndo tunaenda. Basi pale tupige mshikaki na bia basi pale culture yetu murwa.
Bro, birthday boy. Birthday boy.
Ndakutumia mapicha nimeshika mshikaki huku, bia yangu huku utatamani.
Usikwage hivyo.
Andika, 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 andika next. Ya Kisumu Odhumo Dwash.
Odhumodu.
25th.
Yeah? Ati unajua utabaki by the way.
Ah, ona, mimi niko na nyinyi ndugu zangu.
Haya, endelea. Endelea. Niliona huko Oktoberfest ya huko Germany walianza mbio mbio. Ulicheki mapicha za Bayern kina Olise. Unakuja unaingia kwa culture straight. Huku tunafanyanga hivi. So si pia side yetu tusilegeze. 25th tusitafutane.
Hii ni ile unasikiaga msimu wa sikukuu.
Hey, salimia.
Umeipata.
Wazi wazi.
Ai, msalimie.
Acha nikusalimie.
25th, tuandike 25th October wewe.
Ah. Sasa umeninyima salamu tu, siwezi andika, siwezi salimiana.
Tuandike. Alafu tafungana na nyuki. Hey, Nanyuki. Tafungana na nyuki. 1st November tutakuwa Stingers Lounge.
Okay.
Hiyo ukuji but
Ni bwana unataka nikuje gani?
ya Kisumu, ya huko Watela ndio one sunset.
Saa zingine niteteage, ukisikia nalemea unakuja.
Azi. Hii kitu inatakanga nguvu. Sherehe pia unyimwe, tena pesa ya serikali unyimwe. Si uende moja.
Mimi niko on, tunataka tu
Wewe ulishadharau culture yetu, mnataka kupiga bia na godhogo jago.
Ngoja
Wewe unajua bia ni nyama, nyama ni bia. Ama mshikaki na bia.
si goja goto iko
Nyinyi mnataka kuanzisha godagoda huko, hiyo uendi mahali.
goja goto bro.
Tunataka kwenda kuipiga huko ukiona na samaki wa kupaka. Unaijua? Mwambie. Hajui.
Nitarudia maneno haya haya tu.
Maneno hayo si maneno yangu. Ila
Yaliyosemwa na mwalimu ila
Ama dry. Imagine dry. Chapa chumvi juu, kachumbari pale. Na inatokanga kwa lake hiyo, lakini utakuwa kuna ile
so umesema mimi unanipeleka gani ndio nijue mapema.
hiyo ya lake unaweza wahi ya fish na bia. Juu unajua inatokanga kwa lake pale unachoma. Ushaijaribu hizo? Zinakuanga affordable deadly.
Hizo za lake pale.
Unajua wewe unangoja kuichukua ikishafika Nairobi. Na Nairobi si tunaelewa ni nyama tu.
Samaki nakula tu big fish.
So we una complain nini kwanza?
Sioni. Sijaona hiyo kwa maji katwa pale.
Inatoka pale, mafuta inangoja pale. Ugali imeiva cha cha.
Cha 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 cha.
lakini mimi nakudigi.
Kimaliza natulia hivi sunset pale na ai.
Unajua uko peke yako. Mimi nakuunderstand.
Hata wewe hujai jaribu hiyo experience ya kuchapa kwa beach na kasauti kama maji na bia tamu.
Nimejaribu. Pale Dunga. Pale nishaenda Dunga siku fulani nikakula hiyo ya maji.
Jamaa manza uongo, twende. Nipatie slide yangu.
Nishaiendaga, nishapiganga hiyo.
Ai.
Umeanza uongo.
Alikuwa anajaribu tu kusema kuna experience zingine tunajifanyanga tu, ni venye tu ni mtu mkubwa huwezi itikia, but hata wewe unajua hujaona.
Haujapitia hapo.
Alafu unajua pia umekuwa ukiwa card kuanzia January.
Juu mimi
Si ndio?
ni ukweli. Kwani ninakaa nimechoka hivyo?
Season ni vile sasa tunaingia season ya sherehe angalau na kucelebrate culture zetu, una get masaa ya bia kidogo. Sasa hii time pia usijifunge hivyo. Unaona? Uko hiyo Kisumu alafu pia ukuji. We uko na shida. Tukiifanya Nairobi time atuleti Kisumu na complain.
Kisumu tuende tu, ndakuja.
Siwe naambia.
But ndakuja tu bado.
Mimi nimeandika dates. Acha sisi tupange mambo yangu na Dani ya Costo.
Wewe panga mambo ya uhangla. Tukiingia Kisumu uhangla, uhangla. As in make sure ina sisi tuko coast bro.
Hatuwezi tupanga na nyinyi tukiwa Coastal.
Ni vitu si tuna share duties. Fucking utatoka hii friend bro. Kila mtu anachukua kazi yake, wewe bado unabaki si ni venye yuko ni mingi.
Lakini nyinyi mtakuwa mmeenda mbili. Najua yes kuna mingi.
Wewe si ilikuwa ndio Eldoret tukahata nje ilikuwa tamasha.
Najua but
Sasa bwana.
Tukutume kwa Kiswahili sanifu utawai.
Unajua mimi sipendi kubishana na watu. Ongea na huyo.
Saa ingine hata na nimekwambia invest in your friendship. Ndio hii vitu ndogo tunakutuma tena hutaki kwenda. Tukikuacha tena ni hasira.
Hata kunishika. Ongea na huyo jamaa.
Bro.
Broski.
Bronje.
Bro, kanono.
Kanosh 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 kame Madondo malondo. Unajua Anita alipiga mtu ngumi. Hadi juu huyo msee alikula malondo yani, unajua malondo? Ile makoro ile ya sufuria ile.
Najua malondo vizuri.
Anton akampiga unajua Hebu unaona vile umekaa hapa niko sure hujakunja ngumi hii wana ngumi.
But hiyo kitu
Jamaa anakuja ngumi hivi. Akapiga kazini yake.
vitu kama hizo ni kama hii yako ya goja goto.
But mimi sijapiga mtu ngumi juu ya goja goto. Na imagine hadi iko na nyama. Hii kitu ya huyu jamaa ni Ni unga imeungua chini.
Cheki watoto Wewe ukiwa mdogo ulikula cookies nini?
Anapiga mtu ngumi.
Najua huko Western hii kitu ya chini ya sufuria ni very important. Kwanza ina depending na nani amepika hiyo ugali. So mi
Sasa upigane ngumi juu ya
jana ulikula yako, leo ni yangu, mbona unang'ang'ania?
Lakini ngumi.
Bwana acha mchezo bwana.
Enyewe no wonder mnaitwa jina same.
Sasa umeanza gani? Sasa kwenda na ulimix ugali na nyama.
Kwenda huko.
Hiyo ni uvivu tu. Sasa mko na nyama na unga na harusi, mkula ugali na nyama.
Kwenda wewe ulikuwa na rafiki yako. You know that's my friend Muraya. One.